Tunatambua juhudi zako kubwa za kuhamasisha maendeleo ya vijana, elimu, ujasiriamali na uwezeshaji wa wananchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, daima umekuwa mstari wa mbele kuunga mkono jitihada zinazolenga kujenga jamii yetu ya maarifa, ubunifu na kujitegemea kwetu sisi vijana. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujio wako umetupa heshima kubwa, umetupa moyo na umetuthibitishia kuwa ndoto za vijana zina thamani mbele ya viongozi wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa DOT Tanzania kupitia mradi wa sasa Inclucities unaofadhiliwa na Enabel chini ya Umoja wa Ulaya, European Union, kwa mafunzo ya biashara kidijitali, digital business. Pia tunashukuru taasisi ya Hello Future kwa mafunzo ya AI na mabadiliko ya tabia nchi. Mafunzo yote haya yamefanyika kwa ushirikiano mkubwa na taasisi yetu pendwa ya Chama cha Wazazi na Malezi Bora Tanzania, UMATI, ofisi ya Pemba. Mheshimiwa mgeni rasmi, jumla ya vijana 116 wakiwemo wanaume 35 na wanawake 81 walishiriki na kuhitimu mafunzo hayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa mafunzo ya biashara kidijitali, vijana wajasiriamali 90, wanaume 30 na wanawake 60 wamehitimu mafunzo hayo. Na kwa upande wa mafunzo ya AI na mabadiliko ya tabia nchi, climate change, vijana 26, wanaume watano na wanawake 21 wamehitimu mafunzo hayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, licha ya mafanikio makubwa tuliyopata leo hii, wengi wetu tunajivunia mafanikio mengi kupitia mafunzo hayo. Miongoni mwa mafunzo hayo ni kama yafuatayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatumia majukwaa ya mitandao ya kijamii kama vile WhatsApp Business, Facebook, Instagram na TikTok kutangaza biashara zetu na kuwasiliana na wateja wetu kwa urahisi zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, pambe! Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kutumia zana hizo za kidijitali ikiwemo Canva, tumeweza kuboresha nembo, logo, picha za bidhaa, mabango na matangazo mbalimbali ya kibiashara. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia taaluma ya fikra bunifu, design thinking na AI, tumejifunza kubuni suluhisho za changamoto mbalimbali zinazoikabili jamii yetu kama usimamizi wa taka na maji taka, upandaji wa miti, uvunaji wa maji ya mvua na mengine mengi tunayoweza kufanya kupitia teknolojia. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia taaluma tuliyoipata tumepata hamasa na kufungua vikundi 43 vya wajasiriamali ambapo vimejikita.
Katika shughuli mbalimbali za kiuchumi. Mheshimiwa Vikundi oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, mapendekezo yetu kwako, licha na mafanikio tuliyopata kupitia mafunzo hayo, sisi vijana bado tuna kiu kubwa ya kufikia malengo na ndoto zetu, hususan kujikwamua kiuchumi pamoja na kuleta maendeleo ya jamii zetu na kwa taifa kwa ujumla. Hivyo basi, ili kuhakikisha kuwa ujuzi tuliopata hauishii darasani tu, bali unaendelea kuwanufaisha vijana wengine.